Mbili kati ya bilioni 7 ya mali isiyodaiwa ni radhi imepeanwa kwa wamiliki rasmi. Hii ni kulingana na mwenyekiti wa mamlaka ya mali isiyodaiwa Kigo Njenga, ambaye amewasihi Wakenya kujitokeza na kudai mali yao. Njenga amedai kuwa hali hii imetokana na Wakenya kutoelimishwa na kutokuwa na habari ya jinsi gani wanaweza kurejeshewa mali yao. Aidha, Njenga amekiri kuwa kuweza kupata wamiliki rasmi ni tatizo kutokana na kutokuwepo kwa data ya wamiliki halisi.
Kutoka 2015 mpaka wa leo, we have corrected in cash and cash equivalent over 33 billion shillings. Hii ni pesa zile za wananchi imetumwa kwetu sababu wenyewe hawezi patikana. 33 billion in cash and cash equivalent. Pia kwa shares, we have over 1.7 billion units of shares. That is an equivalent of another 30 billion. So in total, Unclaimed Financial Assets Authority has more than 60 billion that we want to give back to the people in Kenya. The main purpose of the awareness ni sababu miaka 5 tumejaribu kutafuta watu wachukue pesa zao, and for say actually 7 years we have only managed to give 2 billion shillings, and I'm expected to actually give 33 billion in cash and reunite shares. Tumemngojea Nairobi, amekataa kukuja, tumekuja kuwatafuta. We are going to actually enlighten our people that we are holding their money and they come for it. That's why we are partnering with the Huduma. That's why we are partnering with the National Government Administrative Units. So we want to give this money back to the people. We are also in partnership na judiciary. Kwa wale watu wanaendanga saa zingine ukiweka cash bail, ukitoka you don't collect your money. If you don't collect your money, the judiciary
Naye mwenyekiti wa wahudumu wa boda.